Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Karibuni sana wapenzi watazamaji katika wasaa mwingine huu tunaokumbushana masala ya kulipa mwezi wa Ramadhan. Katika kipindi kilichopita tumeona namna ya kulipa kwa yule ambaye amefungua Ramadhani bila ya udhuru wowote, lakini sasa tuangalie, je, wale ambao walikuwa na udhuru wakafungua katika mwezi wa Ramadhan, nini hukumu yao? Wanazuoni wanatuambia idha aftara biudhrin, Muislamu atapofungua katika mwezi wa Ramadhani kwa udhuru maalum, kahaidhin au nifas, kama vile wanawake wakiwa katika siku zao za hedhi, au mwanamke amejifungua anaendelea kupata damu ya nifas, au maradhin, au maradhi ya aina yoyote ile, au safarin, au safari, amepata safari akawa kwamba ni safari refu inayompa tabu, au ghairi dhalika min al-a'dhari almubiha lilfitr, au nyudhuru nyinginezo ambazo zinahalalisha mtu kufungua na kula mchana katika mwezi wa Ramadhan. Sasa mtu huyu yajibu alaihi alqadha, itamwajibikia juu yake kulipa katika zile siku alizofungua. Ghaira annahu la yajibu ala alfawr, lakini haitokuwa ni lazima pale alipopata nafasi tu. Anaweza kwamba amefungua katika mwezi ule wa Ramadhan, lakini akakaa miezi miwili mitatu, ndipo akaja kulipa, kwa sababu Bibi Aisha radhiallahu anha amesikikana akisema kwamba yeye alikuwa na madeni, kana alayya siyamun min Ramadhan, kwamba mimi nilikuwa na madeni ya mwezi wa Ramadhan na wala siyalipi isipokuwa katika mwezi wa Shaaban, yani karibu na Ramadhani nyingineyo, kwa sababu ya nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa nayo kwa Bibi Aisha. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba kulipa kwa wale wenye nyudhuru sio lazima papo kwa hapo, bali unaweza kwamba ukaakhirisha kwa mujibu wa ile nafasi ambavyo mtu atavyoipata. Lakini wanasema wanazuoni, lakini yundabu lahu, lakini inasuniwa na inasisitizwa sana at-ta'jil bilqada, kuharakisha mtu kulipa madeni yake aliyokuwa nayo, kwa sababu hiyo itakuwa imemuondoshea dhima na itakuwa yeye mwenyewe atakuwa hana wasiwasi kabisa. Kwa hiyo jambo hilo ni jambo zuri kuharakisha mtu kulipa kama hana dharura yoyote. Faqad yatra'u lahu ma yamna'uhu min as-sawm, kwa sababu anaweza akatokezewa na mambo mengine ambayo yakamzuia kufunga kama maradhi au mfano wake. Kwa mfano mwanamke amefungua kwa sababu labda alikuwa amepata siku zake, lakini akakaa na mpaka akapata ujauzito mathalan. Kwa hiyo pale itakuwa tayari imeshatokezea sababu ya wewe kumzuia tena kulipa mpaka inakuja Ramadhani nyingine, inakuja na kunyonyesha. Kwa hiyo yote haya inakuwa ni katika mambo yanayoweza kujitokeza. Au hata mwanamume vile vile anaweza kwamba akawa ni msafiri, amesafiri, au akawa alikuwa anaumwa akapoa, akasema kwamba wacha mimi nisubiri, lakini akatokezewa na dharura nyingine, akatokezewa na maradhi. Tunamwomba Allah atukinge na atuhifadhi. Lakini yote haya yanaweza kutokezea kama vile ni binadamu. Kwa hiyo ni wajibu kuharakisha kulipa madeni, bali ni sunna kuharakisha kulipa madeni kwa sababu binadamu anaweza akatokezewa na jambo lolote baadaye. Sasa wanazuoni wanasema fa in akharahu hatta Ramadhan athani, sasa ikiwa atachelewesha kulipa mpaka ikaja Ramadhani nyingine, hakupata muda mpaka ikaja Ramadhani nyingine, wakana lahu udhrun fi ta'khirihi, na ikawa alikuwa na udhuru katika ile kuchelewesha, alikuwa na udhuru baada ya udhuru kaja udhuru mwingine, ili mradi kwamba hakupata nafasi ya kuweza kulipa yale madeni ya ile Ramadhani ambayo yeye hakufunga. Sasa ikiwa kulikuwa na udhuru, kaanistamarra udhruhu, kama vile udhuru wake ukawa unaendelea ule, kwa hiyo fa alayhi alqada ba'da Ramadhan athani, kwa hiyo atatakiwa aje alipe baada ya kumalizika ile Ramadhani nyingine. Kwa hiyo mathalan kina mama hawa alikuwa katika mwaka uliopita ni mjamzito, hakuweza kufunga.
Akaendelea na hali ile mpaka akaja kujifungua, ikaja Ramadhani nyingine mathalan, na yeye ananyonyesha, akasema kwamba mimi siwezi kufunga katika Ramadhani hii. Kwa hiyo Ramadhani mbili zile zote itakuwa amefungua. Sasa akiweza kuifunga ile Ramadhani ya pili basi ataifunga, kama hakuweza nayo atasubiri mpaka pale atapokuja kuweza, halafu ataanza ile ya mwanzo kulipa kidogo kidogo mpaka tena atakuja kumaliza na hii Ramadhani ya pili. Hivyo ndivyo ambavyo wameeleza wanazuoni, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yoyote ataikuwa miongoni mwenu ni mgonjwa au yuko safarini, basi aje kukamilisha idadi ya zile siku alizofungua katika masiku mengineyo, kama ilivyo katika Suratul Baqara aya ya 184. Sasa wanasema wanazuoni, ama in akharahu ila Ramadhani thani bighairi udhrin, ama akichelewesha sasa kulipa bila ya udhuru wowote. Huyu ambaye tulimweleza nyuma alikuwa na udhuru, yeye amechelewesha mpaka ikaja Ramadhani nyingine kwa udhuru maalum. Ama yule ambaye ameichelewesha bila ya udhuru mpaka ikaja Ramadhani nyingine hajailipa ile Ramadhani ya mwanzo. Sasa wanazuoni wanasema fa alaihi maa alqada, huyu pamoja na kulipa atatakiwa itaamu miskini an kulli yaum, amlishe maskini kwa kila siku. Kila siku ahakikishe kwamba anamlisha maskini, analipa, anamlisha maskini. Ikiwa atamwita pale aje kufutari au aje ale, au ampe futari ya siku ile, au ampe chakula cha siku ile, hata kibaba kimoja kinatosheleza, yani kama kilo moja kasorobo hivi inaweza ikatosheleza kwamba kwa kila siku hiyo anaitoa kwa ajili ya kulipa ile siku ambayo ameichelewesha kuifunga mpaka ikaja Ramadhani nyingineyo. Kwa hiyo hii ndiyo hukumu ya yule ambaye amechelewesha kufunga mpaka ikaja Ramadhani nyingine, atalipa, lakini pamoja na kulipa atatakiwa atoe kafara, yani hii kulisha maskini mmoja kwa kila siku. Na hii ni uzuri mtu akatoa baada ya kufunga. Unafunga kwanza halafu tena ndo unatoa hiyo kafara ya siku ile, au unafunga siku nne halafu unatoa pishi. Unatoa pishi kwa maana kilo 2.5 takriban za mchele, kwa sababu pishi moja ni vibaba vinne vile, na kila siku ni kibaba. Kwa hiyo itakuwa tayari pale umeshatekeleza, na unaweza ukampa masikini mmoja, na unaweza ukagawa kwa masikini mbalimbali. Almuhimu kwamba uwe umemtosheleza masikini yule katika kile unachompa. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya yule ambaye ameichelewesha mpaka ikaja Ramadhani nyingine kwa udhuru maalum, huyu yeye atakuwa analipa tu. Lakini yule ambaye ameichelewesha mpaka ikaja Ramadhani nyingine na alikuwa hana udhuru wowote, huyu pamoja na kulipa yeye atatakiwa afunge afwan, pamoja na kulipa atatakiwa atoe fidia ya kila siku kumlisha maskini. Na hapa ndipo inapokuja ile masala ya wale kina mama ambao wao walikuwa ni wajawazito au wanyonyeshaji. Wanazuoni wasema kwamba yeye mwenyewe akiwa hawezi basi anachukuliwa kwamba ni mgonjwa, lakini ikiwa anaweza lakini tu amefungua kwa sababu ya mwanawe, kwa sababu ya kumhofia mwanawe hatopata maziwa, lakini yeye anaweza. Sasa huyu akija kulipa, huyu itabidi alipe, yani akichelewesha kuja kulipa mpaka ikaja Ramadhani nyingine, sasa kulipa kwake itabidi aje atoe na fidia, aje atoe na fidia kibaba kimoja kwa kila siku. Kwa hiyo hivyo ndivyo wanavyoeleza wanazuoni. Kwa hiyo mtu akiacha Ramadhani kwa udhuru maalum, kwa hiyo huyu atatakiwa atoe, alipe tu, alipe atapopata nafasi. Lakini yule ambaye hakuwa na udhuru maalum, huyu akija akaichelewesha mpaka ikaja Ramadhani nyingine atatakiwa atoe fidia. Kwa hiyo hapo tumeingiza masala ile ya wale wanyonyeshaji ambao wao wanawanyonyesha watoto wao kwa sababu tu ya kuona kwamba huyu hatopata maziwa, kwa hiyo wacha mie nifungue kwa sababu ya mwanangu. Kwa hiyo pale itakuwa sio kwamba yeye, itakuwa ni kwa sababu ya yule mwanawe. Kwa hiyo akija kulipa, hata kama haikuja Ramadhani nyingine, itabidi atoe fidia kwa sababu yeye amefungua kwa sababu ya yule mwanawe, na yule mwanawe si katika watu ambao waliolazimishwa kufunga.
Kwa hiyo wala yushtaratu fi lqadai attatabu, wanazuoni wanasema haishurutishwi katika hii kulipa kufuatanisha, kwamba mwezi mzima wewe ukawa unalipa tu au unadaiwa siku 8, siku 10 zote ukazifuatanisha kwa pamoja, sio lazima, bali kulipa yasihu mutatabian wa mutafarriqan, inafaa ukiweza kufuatanisha utafuatanisha, kama huwezi kufuatanisha utafunga hata tofauti tofauti. Leo umefunga, kesho hujafunga, utaangalia na nafasi yako. Almuhimu kwamba uhakikishe kwamba haijaja Ramadhani nyingine hali ya kuwa ushamaliza yale madeni yako. Kwa hiyo tunamwomba Allah tabaraka wa taala atutakabalie ibada zetu, atupe taufik ya kulipa madeni yetu, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.